Msanii Q Chief kutoka hapa nchini Tanzania amemtumia ujumbe Diamond Platnumz, ujumbe ambao ameushare kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo amemposti Diamond Platnumz alafu amesindikiza na maneno ambayo amemwandikia hivi: Chibu, ishi nayo hii yote mnayonifanyia na Tale yule chege kwa Lugumi nayajua na nayafahamu. Nimevumilia sana ila kompresa imeungua. Sina budi kukwambia wewe ni snitch. Ulichowahi kumfanyia Darasa years ago ndicho unachokifanya kwangu. For how long will you and Tale do this? Kumbuka tangu kwa QS, Tale unanifitini kwa maneno, njia zote zimeshindikana. Sasa mnazama maungoni. Mwaka jana nilipokea simu moja ya mzito mmoja ambaye alituchagua wasanii kadhaa ikiwemo TNS. Nilipoulizwa promo tufanye wapi, nikachagua Wasafi. Hapo ndipo nilipojichanganya bila kujua namkaribisha Shetwine katika biashara kubwa. Bila hofu ya Mungu, Mondi ukakata jina langu wewe na Tale na mkasema mambo mengi kwa tajiri. Najiuliza tu mmefanya kwa wasanii wangapi? Hii ndiyo maana ya roho mbaya. Wanaogopa kukwambia wana faida, wanafaidika na wewe. Mimi sijawahi, na kwa mfumo huo sitarajii. Vipi kaka, au redio inakupa stress? Mbona sisi tunaishi nazo, imekuwaje tena? Ungekuwa mtu mwenye nidhamu na hofu ungepokea simu za Joe. Ni zaidi ya miezi 8 au 9 hamko sawa. Jiandae, Alikiba anakuja na media yake. Sidhani kama atakuwa na mfumo onevu kama wako. When a man take too much time to preach you are evil and not good, jua kuna vitu vingi moyoni mwake na anavitumia kama kivuli cha kukuharibia mambo yako. Mimi pia ni binadamu kama wewe na nina hisia. Unapozigusa bila idhini ya Mungu unanikwaza. Take this with you today. Sasa ni jambo ambalo Q Chief amemwandikia Diamond Platnumz. Kabla ya posti hiyo alimposti Alikiba, alafu ameandika hivi: nianze kwa kukupongeza though si mara ya kwanza, licha ya upole na ukimya wako hujawahi kuwa snitch hata siku moja. Hili nitasimama na kusema popote, nimeona nikwambie hapa hapa. Big up na Mungu akusimamie katika kila ulifanyalo. Wewe ni mshindi wa vita zote na ni fundi wa mziki haswa. Sasa kabla ya kuposti ujumbe ambao amemwandikia Diamond Platnumz, alishare pia picha ya Alikiba na akamwandikia Alikiba kama maua yake na kusema kwamba Diamond Platnumz ni snitch sana, yani sio mtu mzuri. Sasa ni jambo ambalo limepelekea comment nyingi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mmoja kati ya wadau ameandika, umeandika kwa mhemko sana, typing hela zimepoteza maana zaidi ya picha ya Diamond kumblandi tu. Mtu mwingine ameandika, yani kaka, issue yako unaingiza watu mara Alikiba mara Joe, hivi Chibu akubanie wewe kaka anapata faida gani? Darasa kaingiaje? Mwache mwenzio atoe ngoma lake na Chibu kesho kutwa, wewe endelea kulalama. Toa ngoma, peleka YouTube, nenda Clouds katambulishe, then tuache sisi mashabiki, kama ni kizuri tutasupporti, lakini sio huu ujinga wako unauleta. Pumzi umepewa bure, sauti unayo. Sasa Chibu anahusika nini kwenye maendeleo yako? Achana na mambo hayo. So hizo ni baadhi ya jumbe ambazo zimetumwa kupitia ukurasa wake wa Instagram, watu wengi wakimlaumu na kuonyesha kutokupendezwa na ujumbe ambao amemtumia Diamond Platnumz. Mimi ni Latifa, nini maoni yako kuhusiana na hili? I'm out.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.